Kukosekana kwa Lomalisa ni pigo kwa kiasi gani katika eneo ambalo anacheza na ambaye yupo una imani naye kwa kiasi gani Kibabage?
Of course Kibabage mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Season iliyopita alikuwa na msimu mzuri sana. Nafikiri nusu ya msimu wake alicheza Singida na nusu ya msimu wake alicheza Mtibwa. Kwenye klabu zote mbili hizo alikuwa na performance bora sana, na ndio maana Young Africans wakashawishika kufanya usajili wake.
Sahihi. Sahihi.
Lakini kusema ukweli, toka ajiunge na Young Africans bado hajafikia zile level ambazo hata alituonyesha season iliyopita. Badilisha mazingira, amekuja klabu kubwa, demand ya Young Africans ni kubwa kulinganisha na hizo klabu ambazo amepita. Performance ambayo anadaiwa hapa, sehemu ambayo anatakiwa kudeliver ni kubwa zaidi kwenye tournament kama hizi. Ni stage kubwa kulinganisha na huko ambapo ametoka. Kwa hiyo bado hajafikia yale matarajio ambayo labda watu wengi ambayo walikuwa wanatarajia kutoka kwake, na nafikiri anazidiwa na Lomalisa inawezekana zaidi wakiwa wana mpira. Kiulinzi Kibabage pia anafanya kazi nzuri sana, anajilinda vizuri, ni mbishi pia. Anaweza kufanya vizuri sana kazi ya ulinzi, lakini akiwa na mpira mguuni nafikiri hapo anazidiwa kiasi fulani na Lomalisa.
Na pia kwenye majalo pia crossing.
Yes, na cross. Nafikiri hata kwenye game ya Kibabage sio mzuri sana kwenye cross.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye anapenda zaidi sio ku overlap, ni ku underlap. Yani akiwa anaenda mbele ni nadra sana kumuona anaelekea kwenye kibendera kule alafu anapiga cross. Huwa anapenda kupenetrate pale katikati, na ndio maana huyu Kibabage kwenye game yake ana magoli mengi sana kwa ajili anapenda kupasua pale kati. Ndio maana alivyokuwa Mtibwa na Singida kuna baadhi ya magoli aliyafunga. Kwa hiyo akiwa na mpira naamini kuna sehemu ambayo Lomalisa akamwacha. Lomalisa very comfortable akiwa na mpira, composure ya kutosha na ile control yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hata akiwa kwenye mazingira magumu bado anaweza kuumiliki mpira vizuri tu na usipotee. Plus pia experience ambayo amekuwa nayo. Lomalisa amecheza michezo hii ya group stage, michezo hii ya ngazi ya Champions League, michezo mingi sana tofauti na Kibabage. Nafikiri Kibabage yeye hana composure hiyo. Kwa hiyo ni pigo kiasi fulani, na tumeona hata kwenye game iliyopita kipindi ambapo Lomalisa alivyokuwa uwanjani nini ambacho alikuwa anafanya na kipindi ambacho Kibabage alikuwa uwanjani nini anafanya. Ulikuwa unaona ni wachezaji ambao wapo daraja mbili tofauti. Kwa hiyo ni pigo kiasi fulani, lakini ndo hakuna option nyingine. Kinachotakiwa hapa ni Kibabage avivae tu hivyo viatu. Mwalimu aangalie weakness ya Kibabage ipo wapi na threat ya Kibabage ipo wapi, ampangie majukumu kutokana na kitu ambacho yeye mwenyewe Kibabage anaweza akakifanya. Lakini kwangu mimi ni kama ingekuwa uwezekano upo kwenda na Lomalisa, ningekwambia twende na Lomalisa, lakini ndio hakuna uwezekano huo. Ni lazima Kibabage aicheze hiyo mechi. Kwa hiyo aangalie nini ambacho anaweza kukifanya, aende akakifanya uwanjani. Kipi ambacho hakiwezi kukifanya, kuna uwezekano wa kupokea maelekezo na kuweza kufix zaidi hapo, afanye hivyo. Hakuna namna nyingine.